Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado, ili kuwa karibu na update zote na kuwa nazidondosha ndani ya channel hii ya Mtoto Media. Sasa issue ambayo nimeweza kuipata siku ya leo ni inamuhusu Zari, ambapo inaonekana kama ameweza kusalenda na kuweza kunyosha mikono juu kutokana na uwepo wa Tanashadonna pamoja na Naseeb Junior katika maisha ya Diamond. Na hii inaonekana wazi Mama Dangote ameonekana kupigilia msumari kuonyesha kwamba sasa hivi hajali kabisa Zari kama ilivyokuwa zamani. Na mama huyu bwana ukiangalia vizuri katika page yake Instagram amekuwa haposti sana wakwe zake, lakini huwa ana kawaida ya kuposti wajukuu. Hii ni tabia yake ya muda mrefu sana, na hii inaonyesha wazi bado hajamuona nani anayefaa kuwa na Diamond Platnumz. Tunakumbuka Diamond tangu akiwa mdogo mpaka anafika hapa, mamake amekuwa Bennett sana kuhakikisha kwamba anamlinda na maafa yote au mabaya yote ambayo yanakuwa anarushiwa na wabaya wake. Lakini ukiacha mbali na hilo ni kwamba Zari ni kama ameshindwa kufufua matumaini yale ambayo alikuwa anawaza kwamba siku moja ipo siku ambayo ataweza kurudiana na Simba. Lakini shida ni kwamba Tiffah tumeona sasa hivi posti zimezidi kupungua, zimekuwa chache chache, ni kutokana na sasa hivi Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote wameonekana kumsupport sana Naseeb Junior, lakini pia wanamuita Tom kama kaka, manake unapomwona Diamond na Naseeb Junior unaona kama ni mapacha, kitu ambacho kinamuumiza sana Zari. Lakini ukiachia mbali na kumuumiza Zari, ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakufikiria kwamba ipo siku nitakuja kuwa mtu wa kawaida tu. Na unapoona mambo yanazidi kuwa kombo ni kutokana na sababu ambazo zinakuwa nje ya uwezo wako. Shida ni kwamba Zari yuko mbali sana na Diamond, yuko South Africa, yuko mbali sana na Diamond, na pia Diamond yuko karibu sana na Tanasha. Yani Tanzania pamoja na Kenya ni sehemu karibu sana ambapo Diamond anaweza kufanya maamuzi yoyote kuhakikisha kwamba anamfikia baby mama Tanasha. Lakini ni kitu ambacho Zari anatumia hesabu kali sana kuhakikisha kwamba anarudisha umalikia wake kwa Diamond, ambapo tunaona ameweza kufanikiwa kwa majuma kadhaa. Kwa mfano ukiangalia mwishoni mwa mwaka jana alikuwa ameweza kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulikuwa tunaona alikuwa anasapoti kazi za Diamond ambazo zilikuwa zinatoka, na tunaona kwa siku ambazo hivi karibuni tunaona kama sapoti kwa kazi za Diamond zimekuwa ni ndogo sana, na hii inachagizwa na vitu vingi kwamba kusapoti kazi ya Diamond kwa mtu kama Zari ni ngumu, kwa sababu hata kama akisapoti lakini ni kwamba anakuwa anamfaidisha sana Diamond, tofauti na Tanashadonna Oketch. Sasa support ambayo alikuwa ameitoa kwa Diamond kwa nyimbo kadha kadha wa kadha ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya kuweza kuheshimiwa, na kutokana na jinsi ambavyo anampenda Naseeb, lakini pia kwa jinsi ambavyo anampenda Mama Dangote, ni vitu ambavyo kabisa tunaona kabisa wazi kwamba Zari alikuwa ana mapenzi ya dhati, kwa sababu watu wachache sana ambao wanasapoti kazi za Diamond ikiwemo yeye. Sasa kwa sasa hivi tunaona ni kama adui yake, na kitu ambacho kinamfanya sasa hivi Zari kuweza kukata tamaa ni kutokana na Tanashadonna Oketch kuweza kushine, na kushine huku hakutokana na yeye bali kunatokana na mwanae Naseeb Junior ambaye tunaona ameweza kuweza kutrendi, lakini pia ukiachana na kutrendi ni kama familia nzima imeweza kumkubali Naseeb Junior. Ukimwangalia kama Esma Platnumz, tunaona jinsi ambavyo anamsupport Naseeb Junior, lakini pia anampenda na pia anaonyesha mapenzi ya dhati ambayo kiukweli yalikuwa yanatoka moyoni. Lakini pia tunaona waweza kumuita hapa Naseeb Junior na kitu kama hicho, na pia inasemekana kwamba kwa siku za hivi karibuni Tanasha aliweza kufika hapa Tanzania, na za kunyapia nyapia hapa na pale ni kama kuna mtu aliweza kuvujisha siri ambayo ilikuwa imejificha chini ya kapeti kwamba kwa sasa hivi Zari ni kwamba issue ambazo zinaendelea sasa hivi katika familia ya WCB ni kwamba Tanasha anakujaga hapa mara kwa mara hapa kwa Naseeb Junior, no, hapa kwa Naseeb Abdul, nazungumzia Diamond, na pia wanapendana sana, na pia tunaona wanazidi kuonyesha kwamba wao hawapo pamoja, lakini kiukweli wapo pamoja. Sasa ni kitu ambacho kinamnyima raha sana Zari kutokana na akimwangalia Tiffah Dangote, akimwangalia Nillan, kiukweli ni kama machozi anataka kumrenga. Lakini pia ni kwamba hawezi kuwa na amani moja kwa moja kwa sababu tunaona replacement yake ipo.
Tanasha ndo replacement yake, lakini pia Tiffah ambaye alikuwa anamtegemea kwamba angeweza kucheza kukata mauno ya nyimbo za baba yake, pengine ingeweza kuchagiza kwa namna moja ama nyingine kuweza kurudisha matumaini mapya. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kama Zari amezidi kukata tamaa, lakini Tanasha pia ameonekana kupasua anga na sasa hivi anaelekea majuu, na pia tutaona korabo tofauti tofauti kutoka kwa Tanasha, kutokea kwa wasanii kutokea kule nchini Nigeria ambao walishia kufanya kazi na Diamond kwa namna moja ama nyingine, au underground au wasanii wengine ambao wanafanya vizuri ndani ya nchi ya Nigeria. Kwa hiyo sasa hivi dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.